Hali gani mwanafamilia wa Mbayu TV? Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Huku taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa inaeleza ya kwamba winga Victoria Adebayor atawasili nchini Tanzania mwezi huu kukamilisha usajili katika klabu ya Singida Black Stars ambayo zamani ilikuwa inatambulika kama Ihefu, ambapo Adebayor msimu huu katika ligi kuu nchini Nigeria akiwa na klabu ya Jongolzo amecheza michezo takriban 14, amefanikiwa kufunga mabao takriban 22, ambapo Adebayor alikuwa na klabu ya RS Berkane akaachwa na akarejea nyumbani kujitafuta, na sasa amejipata na klabu ya Singida Black Stars. Wameweza kumuona na wamepanga kumsainisha mkataba, ambapo inaelezwa kwamba atawasili ndani ya mwezi huu Juni kwa ajili ya kuangalia namna gani anaweza kukamilisha masuala mazima ya kimikataba baina yake na ambao wanatajwa kuwa watakuwa waajiri wake, kwa maana ya Singida Black Stars ambao zamani walikuwa wanatambulika kama Ihefu. Wamehamisha makazi yao kutokea pale Mbalale mkoani Mbeya na wameyapeleka pale katika mkoa wa Singida na wamebadilisha jina. Manake msimu ulioisha walikuwa wakitumia jina la Ihefu, usije ukashangaa Singida Black Stars hau. Manake msimu uliopita walikuwa wanatumia jina la Ihefu, lakini msimu huu wamekuja na jina lingine la Singida Black Stars. Manake msimu ambao tutakwenda kuanza, ambapo hivi sasa tupo katika pre-season yake, manake tutakapokuwa tukianza usije ukashangaa kuiona timu ya Singida Black Stars ukaanza kujiuliza timu hii imetoka wapi. Ni timu ambayo ilikuwepo kwenye ligi kuu. Kilichofanyika hapa ni kubadilisha jina, ambapo ni sawa tu na Singida Fountain Gate ambapo ilikuwa inatambulika kama DTB, lakini ilipopanda ligi kuu ikabadilisha jina, na tumezoea kuona kwenye vilabu vingi vimefanya hivyo. Sasa katika kujiimarisha na kutafuta ule ubora, wamemtafuta mchezaji huyu mwenye profile kubwa ambaye amecheza vilabu vingi vikubwa barani Afrika, na hivi sasa alikuwa katika miaka ya nyuma amekuwa akiwindwa na vilabu vikubwa vya Tanzania kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, lakini nadhani mambo yakuwa vizuri, ndio maana tukaona vikosi hivi viwili Simba pamoja na Yanga wakamkosa mchezaji huyu, lakini akaenda katika kikosi cha RS Berkane, huko mambo yakuwa vizuri, lakini akaenda kule katika timu ya Jongozo, na alipofika kule mambo amemwakia michezo 14, mabao takriban 22. Sijajua kwa ligi yetu ya Tanzania, manake kuna wachezaji wengi wanakuja wakiwa wametokea sehemu wamekliki vizuri, wameonyesha kile walichonacho, wameonyesha ubora mkubwa, lakini wanapokuwa wanafika katika ligi yetu ya Tanzania wamekuwa wanafeli. Kwa maana yake umeona washambuliaji wengi wakifika kwenye ligi yetu inakuwa ni ngumu. Ni ligi ambayo kufunga magoli ina ugumu wake, inahitaji timu ambayo ama mchezaji ambaye ameweza kuzoea, ambaye anajua namna gani ya kuweza kulifungua lango vizuri. Sasa mchezaji huyu anapokuja hapa asije akategemea kwamba itakuwa nyepesi, ama Singida Black Stars kumchukua Adebayor asije akamchukulia tu kwa maana ya profile yake. Lazima wajue kwamba anakuja kwenye ligi na yeye lazima aambiwe kwamba ligi ya Tanzania ipo hivi na hivi na hivi, hususan kwa washambuliaji. Washambuliaji ni wachache sana. Fiston Kalala Mayele alifanya vizuri, lakini sio kwamba ni mchezaji pekee ambaye ndo ni kawaida kwa wachezaji wengi kufanya vizuri. Hapana, ni yeye tu ilikuwa imemjia bahati akafanya vizuri. Wachezaji wengine wengi wa pembeni kama yeye, ambapo yeye ni winga, na wachezaji wengine ambao ni winga pembeni wanapokuja kwenye ligi yetu mambo huwa yanakuwa sio mazuri. Unamkumbuka Tuisila Kisinda akiwa na kikosi cha Yanga msimu wa kwanza, Yanga ile 2019 2020 aliweza kufanya vizuri sana katika msimu hule, lakini baadaye alipokuja kurudi katika msimu wa 2022 2023 mambo yakuwa mazuri na Yanga wakaamua kumwacha. Lakini mambo ndio yanakuwa hivyo katika ligi yetu ya Tanzania, na tumeshazoea wachezaji wengi wanakuwa hawafanyi vizuri. Kwa Adebayor anakuja hapa ila akae akijua kwamba kuna mambo yatakuja kuwa magumu katika ligi yetu, manake so ligi ni nyepesi kiasi hicho. Bwana, hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Nakumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama sio kwamba unafanya hivyo tu, hakikisha kwamba kwenye eneo la notification weka all, kwa maana ya kila taarifa ambayo tunakuwa tunaitoa inakufikia wewe kwa wakati. Lakini pia pale Instagram tufuate, sisi kule tunatumia jina la Mbayu TV, huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali kwa ajili yako wewe mtazamaji wetu. Uwe na Alhamisi njema.